Nam, tusalie katika siasa mtazamaji. Rais William Ruto alirejea katika kaunti ya Murang'a kuimarisha mawimbi ya kisiasa na kusema kwamba yupo tayari kuwakabili wapinzani wake katika eneo hilo lenye kura nyingi la Mlima Kenya. Aliahidi kukamilisha miradi ya maendeleo iliyoanzishwa na utawala wake, akisema miradi hiyo inalenga kubadilisha hali ya maisha ya wakazi wa eneo hilo itakapokamilika na itatumika kama kigezo maalum kwenye kivumbi cha uchaguzi mkuu mwaka 2027.
Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Githimu, eneo bunge la Kandara, na baadaye shule ya upili ya wavulana ya Njiri kule Kangari katika kaunti hiyo, Ruto alisisitiza kuwa yuko tayari kukabiliana na wapinzani wake katika eneo hilo na wala hatetereki, ila hatashiriki katika kurushiana matusi ambayo anasema ni desturi ya wapinzani wake.
Kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Kuna mtu anapimiwa matusi, kuna mtu anapimiwa mambo ya ukabila, kuna mtu anapimiwa mambo ya chuki. Kila mtu apimiwe na ile kazi amefanya. Leteni scorecard yenu, mimi nitaleta scorecard yangu, hawa wananchi wataamua. Si ni kweli? Yes. Yule amejenga barabara akuje na barabara ile amejenga, mimi nitakuja na ile nimefanya.
Viongozi wa eneo la Mlima Kenya walipigia debe miradi inayoendelea chini ya utawala wa Kenya Kwanza, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvutia upande wake.
Hii nataka niwahakikishie watu wa Murang'a na Kenya, tutabadilisha Kenya hii kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ile hatuwezi kufanya ni makelele, siasa, matusi, chuki. Hiyo haiwezi kutusaidia.
Singapore, sisi tuko Singapore, tuko na modern market, tuko na barabara, tuko na milk coolers, huko ni Singapore.
President, Your Excellency, who was brought to that seat by the church. Kwa hivyo kanisa hatuachilii president ama tunaachilia president? Si ni mpaka tumshikilie.
Hali kadhalika suala la elimu pamoja na uwekezaji miongoni mwa vijana zilitawala semi za viongozi waliohudhuria hafla hiyo.
And we have increased the budget for our education from about 500 billion in 2022. This year, we were at 702 billion, and next financial year, we are moving it to 765 billion.
Geared towards pushing this county ahead. And definitely when you look at those ideas, they require a lot of intellectual capacity and well-educated workforce. That includes our effort to create what we are calling smart cities.
Ile promotion ilikuwa inafanywa kama mtu kamoja tuwili hivi. For now, in 3 years time, he has promoted more than 100,000 teachers. Mpigieni makofi.
Kwa sababu huwezi sema hakuna kazi inafanywa na pahali unaishi unaona soko inajengwa.
Elvis Kosgei, KTN.
Nam, tusalie huko Murang'a. Gavana wa Murang'a Irungu